Karibu tena katika kipindi chako bora kabisa kipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Langu jina Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products Limited. Inawezekana ndio mara yako ya kwanza unatazama kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, kinakujuza masuala mazima ya urembo. Na urembo wenyewe ni upi? Ni kuanzia kwenye nywele yako kuhakikisha inakuwa nzuri kwa kutumia vipodozi bora ambavyo vimetengenezwa na Grace Products, lakini pia na ngozi yako kuhakikisha unatumia vipodozi vilivyo sahihi. Sio kila kipodozi ni sahihi, bali vipo vipodozi sahihi, navyo ni vipodozi ambavyo vimetengenezwa na kampuni ya Grace Products. Vipodozi hivi tunatengeneza shampoo, tunatengeneza lotion, mafuta, sabuni za zoazoa, dawa za meno na vipodozi vingine mbalimbali kuhakikisha ngozi yako inakuwa nzuri na nyororo wakati wote. Lakini unaweza kuvipata katika maduka ya vipodozi. Wapi huko? Popote pale lilipo duka la kipodozi, kwenye pharmacy yoyote, kwenye maduka ya Mangi Mangi, hata duka lililoko jirani yako hapo pia unaweza kujipatia vipodozi hivi. Na pia kiofisi tunapatikana pale Segerea mwisho, ofisi natazamana na geti la kutokea madaradara, utaona gorofa la kioo. Ukiangalia pale gorofa la kwanza utakutana na bango kubwa kabisa ambalo limeandikwa Grace Products. Tunafungua kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 2 za usiku, na ni siku zote, ofisi hii haifungwi. Yaani kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu unaweza kutembelea katika ofisi zetu. Inawezekana pia labda umetumia vipodozi vyenye viambato sumu na ngozi yako ikawa imeharibika, imeumia vibaya na unatamani kutoka lakini hujui mbadala wake. Basi njoo tu hapo ofisini, pia tutakushauri ni namna gani, vipi ambavyo unaweza kutoka kuachana na vipodozi viambato sumu. Lakini pia unaweza kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii, andika tu Grace Vipodozi, utatupata pale Facebook na pia utatupata pale Instagram. Lakini pia tuna akaunti nyingine mpya Instagram, andika tu official_grace_products. Tupate break fupi.
Zoa Zoa is the way to go.
Zoa Zoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoa Zoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoa Zoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoa Zoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoa Zoa is the way to go.
Binafsi namshukuru Mungu kila itwapo leo tunatembelewa na wageni mbalimbali ambao wameweza kutumia vipodozi hivi na wameweza kufanya vitu vya tofauti kuhakikisha ngozi zao zinarekebishika, zinakuwa nzuri, zinakuwa nyororo. Lakini namshukuru Mungu pia watu wengi sasa hivi wameamua kuachana na viambato sumu, na wameamua kuachana kutokana na vipindi mbalimbali ambavyo vinarushwa hapa katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Leo ninaye mgeni amesema haja atembelee katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, lakini sijajua ujio wake ni upi. Tutakwenda kumsikiliza. Kwanza atatuambia jina lake, anaitwa nani na ametokea wapi. Baada ya hapo tutaanza mazungumzo yetu, nini ambacho kimemfanya aweze kufika katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Karibu my dear.
Asante.
Ya mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, natamani kufahamu unaitwa nani na umetokea wapi na ulivyo mrembo sasa.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo mpaka sasa hivi ametupa pumzi. Kwa majina naitwa Mwasi Jafari Marijani, nimetokea Sinza.
Yeah.
Umetokea Sinza.
Yes.
Nani?
Mwasi.
Mwasi Marijani.
Yeah.
Wow, kwanza nikupongeze kwa ngozi yako ambayo unaiona, alafu hiyo ngozi kila nikiitazama, unajua toka umefika hapa nimekaa na kuchunguza kuanzia kwenye kidole mpaka kwenye unyayo wa mguu wako na nywele yako nikiangalia, mimi binafsi natamani, yani nasema, yani I wish ningalikuwa nalijua hii ngozi yangu mimi nisingeichezeaga kwa kutumia viambato sumu. Lakini nikiangalia ngozi yako, uko mrembo na ngozi hii sasa hivi ujue ni adimu, na nakuomba, narudia tena na tena, usije ukajidanganya au ukadanganyika ukathubutu kusema hata utumie kakiambato sumu kubadilisha hiyo ngozi yako.
Asante. Ni kweli.
Hiyo rangi yako ni nzuri sana. Karibu mami wangu Mwasi.
Asante sana, asante kwa sifa, maana unanipa sifa mpaka kichwa kinajaa.
Kichwa kimejaa sifa maana no, mwenye sifa mpe sifa yake ndugu yangu.
Mtanipeleka India.
Sasa kama unastahili kupewa hizi sifa, kwa nini sikupe? Kweli ngozi yako ni nzuri sana. Naamini hata watazamaji ambao wanatazama sahihi katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu wanatamani, na kuna wengine ambao tayari wameshajaribu ngozi yao wanasema mimi ningekuwa kama yule dada. Yaani inabaki tu nilikuwa. Kama mimi hapa ninavyoumia wivu, sio kwamba nakusifia kitu ambacho sio, naitamani hiyo rangi kuliko ninavyojua, najutaga kwa nini niliharibu rangi yangu. Niambie ujio wako hasa mkubwa hapa leo ni nini?
Ujio wangu mkubwa hapa nimekuja kutoa ushuhuda. Nimetumia baadhi ya products zako zimeweza kunisaidia. Kwanza nianze na product ya dawa ya meno. Before sijatumia dawa yako ya meno nilikuwa natumia tu dawa za kawaida, lakini meno yangu yalikuwa yananiuma sana, yalikuwa yanatoboka. Nimeng'oa meno mawili.
Hapo ulipo.
Na mapengo. Na mapengo magego.
Magego au
Uzuri yako kwa ndani hayaonekani, maana ingekuwa mbele sijui ingekuwaje.
Yeah. Ndio tungeweka meno ya bandia sijui ya goldi.
Kwa hiyo nilivyokuwa naumwa yale meno nikang'oa la kwanza, nikakaa kwa muda, nikaumwa lingine nikang'oa.
Kwa hiyo kazi yako ilikuwa kung'oa tu, likiuma wewe unawahi kung'oa, wakati wenzio siku hizi wanayaua.
Kwa kung'oa, naenda kung'oa yanayaua, nilikuwa sijui.
Toka umeng'oa una muda gani?
La kwanza niling'oa niko form 4.
Okay.
La pili nimeng'oa mwaka jana mwanzoni ya.
Pole sana.
Basi toka hapo kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa na meno, nikaanza kutumia product yako ya dawa ya mswaki. Kwa kweli nimetumia.
Kwa hiyo ulihamasika tu baada ya kuzungumzia inafanya hivi, inafanya hivi, ukaenda kuitafuta dukani.
Ulipo nikaenda kuitafuta. Nilikuja kununua hapa hapa.
Wapi? Kwa ulikuja hapa lakini hukunikuta mimi. Ah, okay.
Sikukukuta. Yeah, nilimkuta binti yako.
Okay.
Nikanunua, nikaanza kutumia, ya kwanza ikaisha, nikatumia tena ya pili, maana jino lingine limetoboka mpaka sasa hivi, nikataka niling'oe. Kusema kweli baada ya kutumia ile dawa, maumivu yameisha, sina maumivu yoyote, na mpaka sasa hivi sijaling'oa lipo, na nakula pande zote mbili, nilikuwa natafunia upande mmoja.
Kweli?
Sasa hivi natafuna upande zote mbili.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa products zako nzuri.
Wow.
Yeah. Kwa huo ni ushuhuda wangu wa kwanza.
Kwanza ni kushukuru kwa hatua tu yenyewe tu ya kufunga kutoka Sinza kwako mpaka kufika hapa kwa ajili ya kuja kuelezea kwa suala la dawa ambayo umeitumia na hatimaye imefanya vizuri kwenye meno yako, si ndio? Na wakati huo labda niulize, wakati ulikuwa unatumia zile dawa zingine, ni nini ambacho ulikuwa unakisikia cha tofauti ambacho umekuja kukikuta baada ya kutumia hii Zoa Zoa ya meno?
Yes. Ambazo dawa zingine nilikuwa natumia, nilikuwa yani ukiwa unapiga zinakuwa na mwasho mkali. Lakini dawa yako haina mwasho ule mkali. Kwa hiyo ikanivutia zaidi. Nilikuwa nikipigia sasa ile dawa yako naiacha mapovu kama dakika moja hivi au mbili, naiacha mdomoni.
Mdomoni.
Afu ndo nakuja nayatema. Kwa hiyo nilivyokuwa natumia hiyo style ndo ikazidi kunisaidia. Kwa hiyo ile dawa inaingia mpaka kwenye lile tundu. Na hisi limeenda kutoa wadudu wote.
Amen.
Yeah.
Kwa hiyo unasikia kama ubaridi hivi, na ukila chakula unajisikiaje wakati ukipiga dawa zile na ukipiga dawa hizi? Tofauti yake ni nini?
Nilikuwa najisikia vibaya, dawa zile nilikuwa najisikia vibaya kusema kweli. Yani kwanza chakula kilikuwa hakina ladha.
Nikitoka kupiga mswaki nikienda kula sisikii ladha ya chakula.
Ila ukitumia hii ya Zoa Zoa ya meno.
Kama kawaida.
Wow.
Yeah.
Ehe, ushuhuda wako wa pili.
Ushuhuda wangu wa pili nikaja sasa kwenye sabuni ya manjano. Nilikuwa na vipimples, utanisamee sikuweza kupiga picha before and after. Yeah. Ikanisaidia sana. Alafu pia na mamangu mkubwa anakaa hapo Tabata Segerea kwa bibi hapo. Alinipigia simu siku moja akaniambia kwamba nimeona tangazo la Grace Product, nilikuwa nahitaji sabuni na washwa uso sana na vipele vimenitoka. Nikaja nikamnunulia sabuni nikampelekea. Baada ya wiki mbili akaniambia asante, naomba niongezee tena zingine. Nikaenda nikamuongezea. Na mimi pia natumia hiyo sasa hivi, si unaliona hivi sina pimples. Yaani ndo vipo kwa mbali ndo vinaanza kuishia. Bado naendelea kuitumia mpaka sasa hivi. Na sasa hivi vipo.
Na mimi sivioni, naona vimeisha kabisa. Labda wewe kama unaviona, mimi sivioni.
Yeah, vipo. Kwa hiyo sasa hivi nataka nianze kutumia na lotion.
Ah, kwa hiyo unatumia sabuni tu.
Nilikuwa natumia sabuni.
Kwenye lotion bado hujaingia. Kwa hiyo sabuni unatumia Grace, lakini lotion unatumia mtu mwingine.
Natumia mafuta ya nazi.
Mafuta ya nazi yako unatengeneza mwenyewe au ndio hayo umeenda kununua dukani?
Ya kununua shoga yangu.
Kubwa. Haya bwana. Kwa nini usitengeneze mwenyewe?
Naweza nikatengeneza mwenyewe.
Kwa hiyo leo hapo utaondoka na lotion. Aha.
Nitaondoka nayo. Nataka nianze kutumia lotion ili ngozi yangu iwe nzuri kama yako.
Umeona eh?
Niwe binti, maana wewe hapo unaonekana ni binti sio mama.
Lakini nilizeeka wakati natumia viambato sumu, nilizeeka, usingeweza hata kuniangalia mara mbili. Ndio maana nimekuambia hapa, mi baada ya kukuona najisikia wivu sana, afu najuta hivi mimi ni wazimu gani hivyo ulinitumaga mpaka nikabadilishaga rangi yangu, nikaenda kutafuta marangi ambayo baadaye yamekuja kuniletea malazi ya kijinga.
Haya fine.
Unaijua historia yangu? Ulishawahi kuisikia?
Nimeshawahi kuisikia.
Umeisikia?
Imeni inspire sana.
Nikuexpire sana. Sasa wewe unazungumzia vipi kwa watu ambao wameamua kubadilisha rangi zao kama nilivyokuwa nimebadilisha mimi, na hivyo unaniambia pia na wewe uko kwenye masuala ya usanii, si ndio? Kwa hiyo wewe naye ni msanii
Msanii ambaye bado sijatoka.
bado hujatoka wa Bongo Movie.
Yes.
Kwa nini uliamua kuingia kwenye usanii?
Nilikuwa napenda toka udogoni. Mimi toka mashuleni huwa na ikifikaga graduation hizi huwaga na ingia kwenye vipaji vya kuigiza, ngonjera, kuimba, kucheza na changanya vyote.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni toka utotoni na sijaanza kuigiza sasa hivi. Mazoezi nilianza toka niko primary.
Mm.
Na primary niliigiza movie inaitwa Usiku wa Hatari, ila haikuwahi kutoka.
Okay.
Na nilikuwa nafanya mazoezi kwa Muhogo Mchungu Magomeni.
Mm. Mm.
Ehe.
Mm.
Anatufundisha mazoezi pale, narudi zangu nyumbani, nilikuwa naenda na mamangu na kakaangu. Ila ndo nimesota mpaka sasa hivi sijawahi kutoka, ila I hope one day yes nitatoka.
Of course utatoka tu, unajua kila lenye mwanzo alikosai kuwa na mwisho, na mwanzo huwa ni mgumu.
Ni kweli.
Cha msingi ni determination.
Sijakata tamaa.
Fine. Sasa kama unaingia huko kwenye masuala ya uigizaji, we uone kwamba wenzio wengi ambao wakiwa kwenye uigizaji wanatamani wabadilishe rangi zao ili waonekane na muonekano fulani, na wewe uone kama baadaye utakuja kuingia humo.
Kiukweli kwa kweli sitamani hata kidogo, kwa sababu I'm in love with my beautiful color.
Tulisemaga hivyo hivyo na sisi, lakini baadaye tukatumia viambato sumu.
Sijawahi kushawishika usema kweli. Na
Fine, unaweza kusema hujawahi kushawishika, lakini inategemea sasa na kazi ambazo utazipata na producer ambaye utakayempata, au mtu ambaye atataka mcheze naye hiyo movie atakwambia no kutokana na A B C D ili uweze kuonekana na muonekano mzuri, kwa sababu watu wanakimbiaga kusema kwamba unatakiwa uonekana na muonekano mzuri, na muonekano mzuri wengi tunajidanganya kwamba ukiwa ili upatikane kuonekana na muonekano mzuri ni kwamba lazima ubadilishe rangi yako.
kwa
Sijui kama unanielewa. Sasa ikitokea kwamba unatakiwa ufanye hivyo na wewe ndio unasema ni kitu ambacho nakipenda, unategemea kwamba utakubaliana nayo au utakubaliana nayo? Kwa sababu ukikataa atakwambia no, basi sitaweza kufanya hiyo kazi na wewe, na kile utakapoenda unaweza kukutana na kitu kama hicho, utafanyaje?
kiukweli labda ndo maana nachelewa kutoka, ila
Mm. Au ushakutana nazo nini?
sijakutana nazo sema kweli, ila nikikutana nazo sitakubaliana nao kwa sababu sitaweza, yani kwa sababu napenda rangi alionipa Mungu wangu.
Mm. Mm. Lakini wapo wengine, kwa mfano kama Mdoki namfahamu sana. Doki mimi sijai kuona amebadilisha rangi yake, lakini anafanya Movie, lakini anafanya vizuri kabisa, tena anamuona. Mimi napenda hata ile rangi yake alivyo. Hajawahi kubadilisha, kwa hiyo naamini hata nawe itakuwa hivyo. Hii niliweka jingo tu kuongelea hivyo. Lakini sasa unafikiri ni kwa nini sasa wasanii wanapenda kufanya hivyo? Ni kwamba sio kwamba ni vitu ambavyo mnakutana navyo kwamba mnaambiwa lazima mbadilishe muonekano wenu,
Kwa kweli sidhani kama wanaambiwa wabadilishe muonekano wao, kwa ni labda mwingine unakuta ni ulimbukeni, mwingine unakuta ana tamaa tu ya yule mweupe mzuri, ngoja na mimi nijichubue niwe mzuri nionekane.
ni wao tu. Mm. Mm.
Ila sidhani kama wanashawishiwa wabadilishe rangi zao kweli, sidhani.
Mm. Hamna, hata mimi sikubaliani naye.
Ya mambo mengine sawa, utaambiwa vaa kimini sijui nini, igiza changudoa sijui nini, utafosiwa, lakini sio kwenye kubadilisha rangi.
Mm. Mm. Lakini sasa kuna hili ambayo mnaambiwa kwamba lazima mpake zile nini zile, mpaka kwa majina nimesahau, makeup.
Mtihani. Makeup.
Na unajua makeup zinaharibu sana ngozi.
Yeah.
Utafanyaje sasa ili upatikane muonekano mzuri?
Hapo sasa kwenye makeup hapo watu wengi wanapaka makeup na wengi hawawezi kuigiza bila makeup. Wanajiona wako
Wanasema kwamba lazima kioo kionekane vizuri, king'ae, na ndio maana unaona hata wakati mwingine unapokuwa umeenda mahali kufanyiwa interview unaambiwa paka poda, sijui paka makeup, njoo tuku makeup. Mimi sifanyagi biashara hizo. Sasa mimi ukinikuta live unaniona vile vile, ukiniangalia kwenye kideo utaniona kitu vile vile.
natural.
Lakini sasa katika hiyo, kwa sababu ile pia ni kazi, umenielewa? Sasa kama ni kazi na mtu anatamani, anakuambia nataka kazi yangu ionekane vizuri. Kwa hiyo pia utakwepa huku kwenye viambato sumu, lakini utakutana huku na makeup, utafanyaje?
Kiukweli nikikutana itakuwa ngumu kweli, ila labda na hii idea nikikuta niambiwe nipake makeup, sawa nitapaka, lakini sitalala nayo, sitashinda nayo.
Mbona kazi yako itakuwa ngumu sasa. Mm.
Nikimaliza tu nafuta, naenda kwenye Grace Product, natumia Grace Product zangu zinanisave.
Okay, nini ushauri wako kwa wale ambao wanatumia viambato sumu? Tunaona wasanii wengi sana ambao wameumia kwa kutumia viambato sumu, na naamini wapo ambao wanajuta, wanaojutia, na inawezekana pia wanatamani kutoka, lakini changamoto nazo wanakutana nazo za kutosha tu, kwa sababu unapoachana na viambato sumu huo umeamua kweli kweli. Sasa mateso yake ni makali sana. Wewe ambaye umetumia vipodozi vya siri, japo unasema hujaanza kutumia lotion, ila umetumia tu sabuni ukaona imekusaidia sana, lakini pia unatamani sasa uingie pia uanze kutumia na lotion, japo ulianza na hiyo ukatumia pia na zoa zoa ya meno na meno yako yamekaa vizuri, si ndio?
Kwa kweli.
Sasa ukiwa kama msanii unayechipukia, nini unatamani kuwahusia wasanii wenzio waliokutangulia?
Kwa kweli na washauri watumie Grace Product kwa sababu ni bidhaa za kweli, hazina longolongo, yani ziko straight. Ukitumia unaona matokeo wewe mwenyewe, unakuwa uko vizuri, comfortable, na kama unatumia lotion au sabuni ngozi yako inakuwa iko comfortable, vinyweleo vinakuwa wazi, hewa inaingia vizuri, unakuwa uko vizuri.
Mm.
Kwa hiyo nawashauri watumie Grace Product.
Mm.
Kama hawajaanza kutumia basi waanze kutumia, watakuja kutoa ushuhuda kama mimi niliotoa hapa.
Mm. Okay, unajisikiaje wewe kama ukiamua kuwa balozi mzuri wa Grace Products? Kwa sababu mpaka mguu wako kuja hapa ni kwamba ni sehemu ya kuwa balozi ujue.
Ni kweli najisikia vizuri na nitafurahi.
Mhm. Unaonaje ukiwa balozi kwa kupitia usanii wako?
Ya, iko vizuri.
Utaifanya kwa staili gani?
Nitaifanya kwa kupitia maigizo, nitafanya uhalisia kabisa wa hiyo movie kupitia Grace Product.
Mhm. Mm.
Yeah.
Na unajisikia furaha kuwa balozi mzuri wa Grace, kuwa unahamasisha watu kuachana na viambato sumu kutokana na serikali sasa hivi ukiona wanazungumzia sana kwamba watu waachane na viambato sumu, na hasa ukiangalia sasa hivi kama TBS wameanza kuzuia vipodozi kuingia nchini Tanzania kwa sababu wameona madhara ambayo watu wanayo mpaka sasa hivi, lakini kuna wengine ambao watakuja kuyapata baadaye. Wewe unalichukuliaje hili?
Kiukweli nachukulia kwamba yani waache kabisa hizo bidhaa.
Mm.
Na mimi kama balozi mtarajiwa nawaambia waingie kwa Grace Product, watumie product za Grace, losheni, sabuni, serum, Kuna bidhaa nyingi sana waweze kuzitumia hizo, zitawasaidia sana na zitawabadilisha.
Mm. Wewe unafikiri kwamba hizi kelele wanazozipiga zitafanikiwa kweli?
Zitafanikiwa kwa uwezo wa Mungu, zitafanikiwa, zitaisha.
Mbona zimeanza kupigiwa kelele siku nyingi, lakini vipodozi bado vipo. Vinapitia wapi? Mimi na wewe hatujui. Na hawa wenzetu ambao ndo tayari ndo wameshakuwa addicted kwa kutumia hivi vipodozi vya ambato sumu.
Yani
Wewe unategemea wataishije wao? Unafikiri wako tayari kuachana navyo na kuingia kutumia vipodozi vya asili?
wanatamani waache, ila ndio hivyo inashindikana, kwa sababu wakiacha wanaweza wakaumia. Lakini kupitia sisi tukiweza kutoa ushauri, wakiweza kuona matangazo yetu ya Grace Product, vipindi kama hivi, wanaweza wakahamasika kama mimi nilivyohamasika. Nilikuwa situmii product zako, lakini nilivyoona matangazo yako unajibrand, nikapenda, nikatumia, na mpaka sasa hivi na mimi nimekuja kutoa ushuhuda. Kwa hiyo kupitia matangazo, vipindi kama hivyo, ubalozi, naweza nikawashawishi watu, nikawapa elimu, wakatumia Grace Products na wakawa vizuri na wakaacha kutumia hizo bidhaa zingine ambazo zinawaharibu ngozi zao.
Sio kwamba unafikiri kwamba labda wakinaume ndio wakinaume. Sio kwamba unafikiri kwamba wanaume ndio wanaweza wakatutoa huko, kwa sababu mwanamke kama mwanamke ameanza yeye mwenyewe kutumia vipodozi vya ambato sumu na mwanaume ndio kazoea kumuona kwamba yeye ni mweupe, uone kama ndoa nyingi zitavunjika.
Na mbona ndoa yako haijavunjika?
Tutakuwa vituko. Sasa mimi nilisaidiwa na daktari. Sasa huyu mwanamke ameamua mwenyewe kuacha vipodozi vya ambato sumu. Si mwanaume anaweza akatoka nduki.
Sidhani kama sio mwanaume ndo atafurahi kwamba mke wangu katoka katika hali fulani ameingia katika uhalisia wake wa kawaida.
Zungumza na mwanaume basi hapo kwenye kamera hiyo, mwambie mwanaume ni kwamba nini kifanyike kuhakikisha mke wake anaachana na viambato sumu. Ushauri wako ni wa msingi sana.
Mimi napenda kuwashauri wanaume ambao wako kwenye ndoa au kwenye uchumba, kama wanawake zao wanajichubua, waweze kuwashauri wanawake zao wasijichubue, waweze kutumia Grace Products. Zinaweza sio zinaweza, yani zinarudisha ngozi yako kama ya zamani na unaweza kuwa vizuri. Kwa hiyo nawashauri wanaume, muwashawishi wake zenu waweze kuacha vipodozi ambavyo vinaharibu ngozi zao.
Haya, huyo ndio Mwasi anazungumza na baba mmoja hapo kwamba anaomba tuchukue hatua wakina baba, tusaidieni kututoa kwenye uraibu wa vipodozi vya ambato sumu, kwa sababu sisi wenyewe kama sisi tunatamani kuacha, lakini pia tunaipenda na ndoa, tunaogopa wakati mwingine tukiacha ghafla na ngozi zetu zikabadilika, mnaweza mkajikuta umeingia ndani ukafikiri kwamba yule mwanamke aliyopo sio yule, bali ni mwanamke mwingine aliyelala ndani. Lakini tunaomba mtusaidie, kwa sababu tumeona namna gani vipodozi vya ambato sumu vimeweza kuleta madhara makubwa sana, na madhara yenyewe ni kama ya kwangu mnaoyaona ni mabaya mno ndugu zangu. Mimi binafsi najuta, naumia sana, na laiti ningekuwa nimeipata elimu kama hii ambayo naitoa mimi hapa mapema, sidhani kama ningeweza kutumia hivi vipodozi vya ambato sumu. Hili wimbi ni kubwa sana, linaleta matatizo sana. Yaani sikia tu kitu kinaitwa kansa, isikie, tunarudia tena, isikie tu kitu kinaitwa kansa, kwa sababu mimi baada ya kutambulika kwamba baadaye kwamba nina kansa kupitia vipodozi vya ambato sumu, nilijikuta nimekosa tatizo lingine la sukari. Lakini Mungu si athumani. Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Aliweza kunisaidia kwenye eneo hilo na kansa aliweza kuiondoa, lakini bado kuna maradhi mengine ambayo bado natembea nayo, natumia madawa ya gharama sana. Kwa hiyo nikuombe sana baba wa kiume ambaye una mke wako ambaye unamuona anatumia vipodozi vya ambato sumu, hakikisha unamsaidia kumtoa kwenye uraibu huo wa vipodozi vya ambato sumu. Yeye anakutegemea zaidi zaidi wewe, kwa sababu wewe utakapozungumza mama atakuwa na furaha, mama atakuwa na amani, kwa sababu ataona kwamba hata kama ngozi yake inaharibika, hata kama anakuwa kituko, tayari wewe baba utakuwa unafahamu kwamba mama mke wangu anaharibika kwa sababu ametoka kwenye uraibu wa vipodozi vya ambato sumu, lakini siku inayofuata mke wako atakuja kuwa mzuri na utakuwa umeokoa kizazi cha mke wako. Asante sana kwa kunipa muda wako na kuweza kusikiliza kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Nikutane tena siku nyingine sana wakati kama huu. Ulikuwa nami Dr. Elizabeth Kilili. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na mgeni wangu Mwasi.
Mwasi.
Asante sana. Bye bye.